Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi kwa jina naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaelekeza wakuu wa mikoa yote Tanzania bara wakae na mabaraza ya biashara na wamiliki wa kumbi za starehe katika mikoa yao kwa madhumuni ya kutafuta muafaka wa pamoja katika utekelezaji wa sheria, kanuni, mwongozo kuhusu udhibiti wa athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango. Ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka Ntorya kwenda kiwanda cha uchakataji cha Madimba mkoani Mtwara kinatarajia kuanza muda wowote kuanzia sasa. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amebainisha kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya ilitenga zaidi ya shilingi bilioni 5.4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika jengo la mama na mtoto Meta katika hospitali ya rufaa ya Kanda Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya, na tayari kupitia MST vifaa hivyo vimeshapelekwa.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na huko nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni amekanusha uvumi unaoendelea kusambaa nchini humo kwamba amefariki dunia kufuatia ugonjwa wa Uviko 19, lakini bado anatetea afya yake.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper Daily News na Habari Leo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amesema mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam unaochezwa leo kati ya timu ya Yanga na Azam FC katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga utasaidia kutoa fursa za kiuchumi kwa wakazi wa jiji hilo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.